Kufuatia matokeo ya maandamano ya awali siku ya leo ya muungano wa Azimio, ambapo biashara kando na kuharibiwa ziliporwa, baadhi ya maeneo ya biashara jijini Nairobi yalisalia kufungwa huku waliofungua wakiwa macho kutokana na nia ya muungano wa Azimio kurejea katika maandamano. Baadhi ya wafanyabiashara walikashifu kuwepo kwa maandamano huku wakitoa wito kwa serikali na muungano wa Azimio kutafuta suluhu ya kudumu. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jumanne asubuhi ilianza mapema zaidi kwa baadhi ya wanabiashara wanaoendeleza biashara zao mjini Nairobi na nia ya kuafikia azimio lao la kila siku katika biashara. Kwani maandamano yanayoandaliwa na muungano wa Azimio kwa mara nyingi hupelekea uharibifu wa mali na hata kuporwa kwa bidhaa za wanabiashara.
Tujatarajia maandamano kwa sababu kila mtu ameingia kwa biashara yake. Tunaendelea na kazi yetu ya kila siku.
Uliamka saa ngapi?
Niliamka saa 11.
Hii maandamano inatuangamiza ni kwa sababu sasa kama vile unaangalia unaona hakuna kazi ambayo inaendelea, watu si wengi town, watu wanaogopa kuja, na kwa hivyo ni kitu ambayo inatuumiza sisi kama wafanyi biashara.
Kufikia saa 6 mchana, baadhi ya biashara zilizokuwa zimefunguliwa zilifungwa, huku wanabiashara hao na watu mbalimbali wakiharakisha kutoka jijini ili kuepuka athari za maandamano. Na katika biashara za uchukuzi, magari yamepiga foleni kwa masaa jijini Nairobi, kwani idadi ya wachukuzi imekuwa ndogo.
Auka tukidhani tunakuja kubeba watu tukiwarudisha makwao, lakini hakuna watu wameamkia, wanadhani maandamano tu, so kazi iko chini.
Matatu hapa tumepanga laini na hakuna abiria. Tumekaa hapa 2 hours hakuna abiria.
Huku Nairobi ikiwa kitovu cha maandamano, biashara mbalimbali zilisalia kufungwa siku nzima, huku wafanyabiashara wakiendelea kutoa wito kwa serikali na mrengo wa Azimio kujihusisha katika mazungumzo ya imani. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.